Zizidi kufunguka, familia yako iwe salama, utazidi kupokea baraka kila wakati. Kilichofungwa kimefunguka. Pokea nguvu, ndugu Sean, kwa kazi ambayo unafanya, uendelee vivyo hivyo. Naam.
Mkuu. Mkuu.
Ujue kila mtu hii dunia kuna nafasi ya kupata nguvu. Uache tamaa, upunguze tamaa.
Jamani, kama ni tamaa basi nimeliacha, nimelitoa katika kamusi langu. Nimebaki hivi hivi tu, hata hao watoto wapewe, wanawake wajawazito wapokee nguvu. Ila hilo makaa mkuu.
We.
Jonte. Jonte. Mark.
Ni nini?
Kayo. Mark, Jo. Nini hamuoni? We. Wewe nani?
Nini?
Na? Jonte, Mark. Jonte, Mark, Jonte.
Utaniua. Nini?
Mark. Hauoni star? Wewe angalia juu uone hii. Hii bana wewe wacha bana angalia hii.
Nini?
Wewe
Kijana yangu utachomeka jamani, utachomeka.
Ona hii.
Kadri pungua.
Hii.
Nini?
Wajui gani liko hapa kijana.
Mark. Ninyi hamuoni?
Nini? Nini unasema?
Kuna hii.
Kijana yangu.
Imenitoa mbali bana.
Nini? Nini?
Mark.
Huyu ako na nini? Ni nini?
Jonte. Ah ah.
Ni nini?
Wewe mzee.
Ni nini?
Ona yes. Kuna hii star.
Kitu gani?
Ni nini?
Wewe ni Mark bana angalia hii.
Mimi sioni.
Ni nini unasema tu?
Wacha kufunga macho Jonte. Eh. Jonte. Nini imeleta hapa? Kuna hii kitu imenisumbua.
Kitu gani?
Hii star hii. Sijalala.
Umwambie.
Sisi hatuoni.
Huyu atateketea huyu. Huyu atateketea
Mark,
Umewasili.
Umelani umesoma kwa nini?
Basi huyu ndio mgeni nyota ilikuwa inatuletea siku ya leo.
Ni huyu.
Nyota imemleta siku ya leo kwa sababu yeye ni baadhi ya ambao wanafaa kujazwa nguvu.
Mark.
Ningependa usongee hapa karibu.
Ndugu yangu T, msongee karibu, mwelekee. Usipingane naye jamani.
Wewe huu ni Mark.
Usipingane naye jamani.
We.
Usipingane naye.
Jonte.
Tafadhali ndugu, songa.
Bana. Hiyo kitu imenisumbua.
Nini?
Mark.
Nini?
We.
Nini nakusumbua?
Mwambie ati mwambie
Nini? Huu ni Jonte ama nimeletwa mahali tofauti?
Wewe ulikuwa unatafuta nani?
Hapana.
Ulikuwa unatafuta nani?
Hawakuangi hivi. Huyu anakuanga na nini sana?
Nini?
Kijana yangu amekwambia umsogee.
We.
Muendee jamani, utateketea, msongee karibu. Amekwambia msongee basi karibu.
Songea karibu.
Msongee msikilize, msongee.
Sean.
Ai, Jonte. Mbona mko serious hivi? Ninyi hamuoni? Hii saa imenisumbua hata sijalala. Mark.
Songea karibu.
Jihadhari, songea karibu. Jihadhari kabla ya hatari. Mambo yale ambayo mimi nimeyapitia.
Calm down.
Msikilize mkuu. Msikilize.
Hiyo ni upepo ya nyota. Inaeleza ya kwamba wewe ndio mgeni wetu wa siku ya leo ambayo unapambana katika mission zako, na siku ya leo nyota imekuleta ili uweze kuongezwa nguvu.
Nyota. Hii nyota.
Ndiyo. Je, unahisi vipi?
Nawashwa bana.
Unawashwa kwa ajili ya nguvu iliyo hapa.
Huyu anateketea jamani.
Be strong.
Huyu vile namuona sikiliza ambaye anasemwa hapa. Anateketea.
Be strong, Mr. Sean. Be very strong. How are you, Mr. Sean?
I'm fine, Mark.
Calm down. Try and relax.
Bado. Bado.
If you strain your energy too much, you're going to be overwhelmed by the power that you're feeling right now. So relax.
Take your time.
Natumai kwamba yeye pia anateketea. Sio mimi peke yangu nimetetea pale.
Mbona hapa nasikia hivyo?
Relax.
Hivyo hivyo tu anavyosikia.
Hivyo sasa.
Ndivyo mimi nilikuwa ninavyohisi.
Na si umwambie ati ndio aache asiteketee.
Ni kama pia naye pia nateketea pale pale tu.
Na usimwambie ati.
Mambo hayo namwachia basi. Kwa kuwa karatasi tayari umemtupa kwenye moto.
Basi umewasili.
Teketea.
How is your mission, Mr. Sean?
My mission. There is a woman.
Yote tunayajua.
Yes.
Kunaye mwanamke ulimpata amefariki. Je, mipango yako ni ipi?
Nataka kujua kinagaubaga ni nini inamfanya, ni nini ilinituma pale.
Tulia.
Relax.
Tulia.
We want you to relax.
Utateketea jamani.
We want you to be very strong.
Yes.
Usimwambie anateketea huyu.
Hapa utajazwa nguvu. Nyota ilinena ya kwamba itawaleta mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Kwa sababu vita ambayo mnapigana si vita rahisi. Nyinyi ni vijana ambao mlijitolea, mkawacha mambo mengi na mkajitolea katika vita ya kusaidia hii dunia. Kwa sababu mmegundua ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. You left your job to serve the Lord.
Yes. Yes.
Today you will be blessed.
Yes.
Today you will receive blessings.
Mwache.
Today you will receive the power and the energy that you need to keep on pushing in your missions.
Yes.
Mimi huko sirudi.
Ni mangapi?
Mambo bado.
Ni sheria gani umechukua ili kuweza kumwokoa yule mwanamke?
Sheria nimechukua, nilielekezwa pale, nikaambiwa kuna mwanamke. Kufika, nimeachia yote, Mungu afanye vile atafanya na mimi.
Daktari, songa.
Ndio, ndio.
Njoo.
Nisonge hapa hapa.
Ndio.
Mkuu, natumaini si lile
This is your first test.
Mkuu. Mkuu, Umenisamehea.
Ulisema uko na nguvu.
Tamaa nimeliacha.
Ulisema uko na nguvu.
Tamaa mkuu nimeacha.
Anaitwa Sean.
Ndio.
Alipata mwanamke.
Naam.
Pale kwenye msitu.
Naam.
Na ni kama alikuwa ameuawa. Nataka umueleze mengi kuhusu huyo mwanamke na jinsi atakavyopata familia ya huyo mwanamke. Basi tuoneshe nguvu ambazo unazo. Usizungumze nami, zungumza naye.
Kijana yangu, ningependa kwanza utulie.
Nimetulia.
Ningependa utulie.
Nimetulia.
Ukavuta pumzi basi utulie.
Ndio, nimetulia.
Mie hapa nimepokea kichapo yangu, ndio maana nimetulia.
Ndio.
Ndio maana ningekusihi utulie. Lao sivyo. Utayakuta, utayajua kilichomchomoa kanga manyoya.
Ndio.
Mkuu.
Nimekueleza usizungumze nami, zungumza naye.
Jambo la kwanza umenisamehea mkuu.
Zungumza naye, usizungumze nami.
Ndiyo basi mkuu. Kijana yangu.
Ndio.
Yale ambayo umeyapitia. Ningependa kuyapanua kwa kina. Ila mimi kama daktari nimesimama hapa, sina hata budi la kumzungumza mbele ya hawa watu kwa kuwa wana hata akili timamu kunishinda mie. Macho yangu yamefunikwa na tamaa. Na kwa hivyo nimejitolea kukusaidia.
Saidie.
Mzee. Sitarudi kwa
Nimekueleza zungumza naye, la sivyo utapata adhabu.
Ndiyo. Kijana yangu. Uliyoyapitia najua ni ya kuogofya sana. Hata mwelekeo wako kufika hapa limekuwa swala kupunguza hilo uzito katika roho yangu.
Ndio.
Sasa yale ambayo yamekupata najua ni ya kuogofya sana.
Ndio.
Ila usiogope.
Kwa kuwa uko mahali pema. Kurudi kwa ile swala la lile mwili la mwanamke ambao ulilipata. Najua uliogopa sana.
Kabisa.
Ila ningependa kukueleza hadithi ambayo limefichwa nyuma ya hilo mwili. Lile mwili basi limetumiwa kama kafara. Yule mwanamke alibakwa.
ndio
Kwa hivyo yeye alichukuliwa akauawa na kubakwa tu na mtu mwingine. Natumai utaogopa ukisikia haya.
Sema.
Huyo mwanamke sijui nitayasema aje.
ndio, Yes, Jonte. Mark.
Focus.
Roho chafu liliingia mwilini mwake. Mwilini na yule mwanamke likamchafua.
ndio
Basi kabakwa kiroho. Roho lake likachafuliwa. Viungo vyake ndani za mwili zikachomolewa. Na baada basi ya wale watu kumaliza kifara lao, wakatupa mwilini pake basi pale wakalifunika na blanketi. Kwa hivyo yule mwanamke ni kama alikuwa anahitaji usaidizi. Na ndiposa wewe ukawa karibu nawe, akakuita na uko unajua, ukaelekea mle mle, basi ukayapata ambayo uliyakuta hapo.
Yale nilipata pale.
Ya.
Sema alipako.
Ndio. Ila swala hili lote tutakuja kulitatua. Naam. Na wale ambao wamehusika katika kutoa lile mwili kafara, yule mwanamke ambaye hata hakuwa na hatia hata kidogo, alitekwa nyara basi akapelekwa mahali pale na kufanyia unyama. Tutafanya juhudi juu chini. Na mkuu, tutafanya juhudi juu chini. Mkuu.
Bwana unaita Mark mkuu ni Mark.
Mambo haya wewe huyaelewi. Mimi sina tabudi kuzungumza hapa. Amri yake mimi natii. Ningependa kukuambia usimuite hivyo. Utashtuka, utateketea hapa hapa. Ushaiteketea wewe jamani.
Na usi ni Jonte.
Acha tu swali hili letu kwanza.
Usimjui?
Tutatue hili letu kwanza.
Ule ni Kayo. Unaita Mark mkuu. Mark.
Will you focus?
Ndiyo. Sasa hao watu wamefanya makosa kubwa sana. Wamepotosha yule mwanamke, basi hata kwa sasa roho lake linalia. Linalia likitaka basi haki yake. Linataka haki yake katika hili dunia. Kwa kuwa limetendewa tendo la unyama. Ubakaji sio kitu hivi hivi tu mtu anafaa kulichukua kama kitu kidogo. Na tena viungo vyake vya mwili havimo hapa nchini. Hili ni jambo kubwa sana. Viungo vyake vya mwili vilisafirishwa katika nchi za nje kwa wakuu waanzilishi wa uovu humu duniani. Mimi hata hao mimi jamani siwezi zungumza walipo. Ndio maana niko hapa karibu na mkuu. Kwa kuwa nimetoboa siri yao. Mimi sasa hivi naogopa waweza kuja kuchukua maisha yangu wakati wote ule. Ila ninafurahia kwa kuwa niko karibu na mkuu hapa. Atanisaidia. Ningependa vile amekwambia tuzungumze, kwa kuwa atakufanya uteketee hapa hapa. Haumjui huyu mtu. Huyu mtu kashe kabarikiwa huyu.
Huyu
kabarikiwa, analo nguvu. Na hata mimi basi nguvu langu tu ni kukueleza hili shida, ila mimi siwezi nikalitatua. Mambo yote basi nitamwachia.
Mr. Sean, je, siku hizi unaomba ama bado uko na mchezo ya top shotter?
Siku hizi ninaomba.
I want you to pray.
To pray.
Usiulize mara ya pili ndugu yangu, ningeomba kikwambia uombe, omba. Omba.
Top shot. Top shot.
Mr. Jonte. Basi
top shot.
Ningependa Ukaribie papa hapa.
top shot. Top shot.
Karibia papa hapa.
Hata mimi sijui kuomba.
Kabla hatujakujaza nguvu.
Hata mimi sijui kuomba.
Nafasi ya kwanza lazima Utapokea zawadi. Kwa sababu nimeona ya kwamba kweli unajua kuomba. Kweli nimeona unajua kuomba.
Hey.
Daktari.
Naam.
Ni kwamba uniazime huo mkuu wako. Fanya ninavyokuambia usiongee. Fanya ninavyokuambia usiongee. Nipe. Nipe.
Umeona kweli unajua kuomba. Hayo maombi unayoomba kweli yanaponya.
How many chances do you want me for you to give you to pray? You have that option. You are free to speak.
Why are you carrying the cane?
Don't worry. The vessel in which I have adapted is in pain, so I have to support it.
It's not for whipping me.
How many chances? I'm going to give you 3 since you do not have any idea. Begin. Chance number 1.
Want me to go deep, deep in prayer?
I want you to pray. 5 seconds to begin. 5, 4, 3, 2,
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. May your kingdom come. May your will be done as it in heaven. Give us this day our daily bread, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation. Deliver us from evil.
So unataka kumalizia na top shotter. So that is how you speak in tongues. So we will teach you today how to pray.
Yes.
Please.
We are going to teach you how to say the Lord's Prayer from the beginning to the end.
Yes.
On how we were taught.
Yes.
I will begin. Our Father,
Our Father,
who art in heaven,
who art in heaven,
hallowed be thy name.
Hallowed be thy name.
Thy kingdom come.
Thy kingdom come.
Thy will be done on earth as it is done in heaven.
Thy will be done on earth As it is done in heaven.
Give us this day our daily bread,
Give us this day our daily bread,
and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Forgive us trespasses, We forgive those who trespass against us.
Lead us not into temptations, and deliver us from evil.
Lead us not into temptation, Deliver us from evil.
For thy is the kingdom,
Thy is the kingdom,
the power,
the power,
and the glory.
And the glory. Amen.
Bado naona kuna kifaa kinafaa kutolewa kwa akili yake. Hapo ulipo
Ndio.
Nafaa kabla hujaongezwa nguvu.
Ndio.
Ukipenda usisonge hapo.
You are so lucky we are not allowed to whip you.
Mkuu.
Natumai utabadilika.
Kabisa.
Mkuu.
Natumai utabadilika.
Kabisa.
Tutakuandama, Tutakutizama.
Ndio. Ndio.
Tukisikia top shotter, you will pay the price.
Any day you say and speak that in your mind, you shall receive a stroke.
Asante, asante, asante.
Wherever you are, even if we are not with you. Anytime you utter that word instead of prayer, you are going to receive whips out of nowhere.
Yes. I don't want whips.
So be very keen.
I'll be very keen.
Now, nataka kukuongeza nguvu ambayo itakuongoza na itakusaidia katika kila mapambano ambayo unapambana.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Je, uko tayari?
Niko tayari.
Nauliza tena, je, uko tayari?
Niko tayari.
Nataka unipe mkono wako wa kulia.
Chochote kilichopangwa kukuandama basi kinaondoka. Mipango yote ya ibilisi basi inaondoka. Njia zako na zifunguke, zizidi kufunguka. Familia yako iwe salama, utazidi kupokea baraka kila wakati. Kilichofungwa kimefunguka. Pokea nguvu, ndugu Sean, kwa kazi ambayo unafanya. Uendelee vivyo hivyo. Naam.
Mkuu. Mkuu. Mkuu.
Be quiet. Why do you always want to speak?
Relax.
What do you want to say?
Ningependa hata mie pia basi munifunze kuomba. Sijui kuomba mie, hata sijai nena mambo moja tu.
And you call yourself a person of God. I will come back to you. Your left hand. On to sealing this. You are put into faith with whatever it is that you have been killed and sealed with. The demons inside are done with. And as per now, every faith that you encounter will be of the highest order. Every light that you walk in, it will be enough for you to light any dark room. And whatever power you behold will be enough to take you through every mission that you are assigned. Whatever darkness you face, it won't be a hard task for you. Receive this power, conceal it within you, keep it, understand it, and most of all, respect it. Consequences are always there for misused power.
Yamemkuta sasa. Nilimwambia.
Lakini mimi nauliza.
Naam.
Hata makarao wanaokoka.
They are humans.
Hata makarao si nimeona.
Pia hao ni binadamu.
Na ni vile wanakuwa kana ile yao.
Mr. Sean, Ungependa usimame. Endelea na kazi nzuri ambayo unafanya.
The star is ready to lead you back home.
Basi Nyota iliyokuleta itakuongoza unapoelekea.
There is no time to waste.
Ameyakubali sasa na amefunguka. Mkuu,
Hata makarao.
Mkuu.
The star, nyota ambayo imemleta na nyota ambayo iliwaleta waliokuwa hapa jana, basi itawaongoza wengi na watakuja kupokea nguvu ambayo wanastahili kupokea.
The floor is open. Remember, the star chooses you if you want to be chosen. It cannot choose you if you are not willing to be chosen. In short, you have to agree to follow the star, or else your way is not going to be opened.
Kesho, let us prepare, kwa sababu tutaenda pale nahisi nyota inamtayarisha mwingine, lakini kesho tutakuja na tuendelee. We will continue with the mission and make sure the killer machine is gone forever. Basi tupatane kesho.